Bana, bado tuko Lupaso, Benjamin Mkapa hapa Pacome Day, ndio hivyo, mashabiki walikuwa wanaisubiria kwa hamu gemu muhimu ya Yanga dhidi ya CR Belouizdad ambayo inaanza saa 1 kamili. Mbele yangu ni MC Pilipili, baba mchungaji, akiwa kabisa katika muonekano wa Kipacome.
Naam.
Bwana, kwema lakini
Bwana kwema kabisa mzee. Bwana kwema kabisa, mambo mazuri. Sisi tumefurahi sana bwana leo, ndio maana nimesema bwana lazima niweke muonekano wa Pacome mwenyewe kwa ajili ya Pacome Day siku ya leo.
una hakika mnatoka leo?
Leo bwana tunaonyesha soka na sisi tunachotaka tuwachanganye Waarabu. Na unaomba pale wakiangalia Pacome mle yupo. Na mmoja akiangalia jukwani nafanana na Pacome. Na mmoja nimetulia bwana, kila bwana mnaonicheki mkiwa mnachukua ile live au kuonyesha, naomba kamera zinionyeshe. Kabisa bwana, na unajua Pacome ni kiungo, ni kama binzari. Sielewa, yani Pacome ni kama mafuta mazuri. Kwa hiyo watu wajiandae na watu waone, na leo nataka Pacome sasa aonyeshe kile kitu chake. Na sisi tuwaonyeshe jinsi ambavyo tunaweza. Na tunavyosema timu yoyote ile ambayo ipo hapa inasema kwamba inataka tuangalie kwa jicho la hivi, waone sisi ndo tutaonyesha soka leo.
Kuchukua muda gani kuamua kupaka rangi nywele kama Pacome?
No, unajua kupaka kama Pacome mara ya kwanza nilipaka kwenye show yangu ya comedy niliyofanya ya Pilipili Show ya Christmas Dodoma. Kwa hivyo wengi, yani walivyoniona tu bana, hii bana, hebu geuka bwana. Bwana Pacome huyu hapa bwana. Unaona nini kwa hapa Pacome huyu hapa. Wengine kana bwana, kwa sababu wale jamaa walionipaka mwanzoni walichanganya. Nikitulia hivi yani nikakaa mwenyewe, yani niko kama Harmonize. Lakini nikitulia hivi na kama Harmorapa hivi. Umeona sasa wakasema oh bwana leo wachezaji wa Tanzania, nikasema sio wachezaji wa Yanga. Maana sema unaweza kusema ukapendeza vizuri ila mkifungwa unavotulia hivi kama Zuwena hivi. Lakini mimi na uhakika na Yanga. Na ndio maana nimeingia nimesema bwana, haya ni mapenzi ya dhati ambayo ninayo na Yanga, na mimi ni mwananchi since then, yani toka kipindi hicho. Na ndio maana nimesema bwana leo nita celebrate, lazima nimweke Pacome kichwani kwa sababu tuna uhakika na kipaji alichonacho, uwezo alionao, lakini tuna uhakika na timu.
MCP unasema kama mkifungwa unaona muonekano unabadilika, unaona kama Zuwena tena.
Maana nasema wewe unaweza ukaenda kweli ukionekana vile ukatulia hivi, yani Harmonize huyo hapo. Unaona Harmonize mkishafungwa, unajua ukifungwa pale kuna yani una unachojifuta, unasema ukitulia ukijiangalia hivyo kama Zuwena hivi. Lakini na uhakika na Yanga, hii Yanga yetu bwana itaonyesha soka safi. Itaonyesha pira lenyewe, pira burudani, watu wanatuliza, watu wanaweka hapa. Na tunasema Pacome mwenyewe ni kiungo, Pacome ni binzari, Pacome mwenyewe binzari. Kwa hiyo tunajua tuna uhakika bwana leo tutaona raha, tatia raha. Sasa mimi nasema mwanangu Elfina sio nikienda, maana ile iliyopita nilikuwa nikitokea naanza kukimbia. Sasa sema si mtoto wangu wataonaje? Baba amekuwa mzungu.
Unatoa lini?
Hii bana, hii nipo nayo wiki hii, nipo nayo wiki ijayo nipo. Sasa hapa shughuli ilikuwa bwana bwana poa poa. Sasa shughuli ilikuwa ipo, kesho tuna shughuli ya familia. Mdogo wangu anaitwa Juliana anakuja kumtambulisha mchumba wake. Nikamwambia mimi nitafanyaje na mimi niko kama Pacome? Bwana vaa kofia, mimi nitapiga suti nitakuwa Pacome hivi hivi tu. Nitakuwa narudisha nywele nyuma. Amba bwana funika bwana. Mbona Pacome anajulikana na yuko vizuri. Kwa mimi nitapiga hivi hivi, hii niko nayo kwa muda sana hapa kati.
Haijalishi matokeo yatakuwaje.
Kabisa huu ndio muonekano wangu. Lakini ndio naangalia. Lakini na uhakika na Yanga bwana. Yanga bwana wako vizuri. Maana sasa bwana msisahau kwenda na Super Black. Kasa bwana Super Black sio kwa Yanga bwana. Sisi tunapiga.
Wewe hujabeba Super Black.
Mimi sijabeba Super Black. Sijabeba Super Black wala nini. Wala masizi. Sijipaki Super Black wala masizi ya mkaa. Tuna uhakika na Pacome, tuna uhakika na wachezaji wetu, na sisi kama tulivyosema kwamba Pacome ni kiungo binzari. Tunaonyesha pira burudani. Mimi niko hapa mpaka mwisho na nimejipanga vizuri sana. Nataka sijajua zile kamera sasa zinazochukua tunaonyeshwa live sio zinakuwa kwa wapi. Sasa mimi nataka ile kamera ikija ile watu wanaona sebuleni mwao ile nimejipanga ile. Na sasa ndio nilikuwa naangalia nikiingia nikesi kwa upande gani kwenye zile kamera. Sasa zikipigwa tu hivi na kwambia basi nataka watu wananiambia
hapo mnaongoza muda huo.
Muda huo. Sasa ikisema bwana mmeshafungwa, ngoja mshafungwa wale kwanza hauna unachojifuta kitu. Unaangalia huku unarudi tena huku. Mpira unarudi huko unaenda ule tena huku. Mara unaweza kuja kama Zuwena, lakini mara kwamba sisi soka Tutaliona leo la uhakika bwana, Waarabu wananyoka. Yaani Waarabu wananyoka mzee. Kiangalia huku mzee, kiangalia hivi mzee. Na mimi naomba nikifika hapa na maana wajua hawajui Pacome ni nani. Ila tunajua Pacome mwenye nani, mwenye Pacome yake.
Shukrani, nikutakia kila la heri.
Bwana nashukuru sana, tuko pamoja bwana.